Sio wizara ya kuchezewa. Mkandarasi anayepatiwa kazi, lengo ni kuona tunawapa kazi wazawa waweze kufanya kazi, waweze kujiimarisha. Lakini mkandarasi ambaye anakuwa legelege, ambaye hafanyi kazi kwa kufuata mkataba, tutamla kichwa.
Nimeenda kwenye maeneo yote ya wilaya tatu. Nimeenda kwenye mradi wa Ugala kwenye jimbo la Nsimbo. Nimeenda Ikola jimbo la Tanganyika, na Kapala Msenga jimbo la Tanganyika. Maji Moto kule Usevya, kuna bwawa la maji la Nsenkwa Mlele. Hii miradi iko mitano, lakini na mradi wa miji 28 hapa. Inataka waziri mwenyewe au naibu waziri aje awaambie wanafanyaje kuhakikisha wananchi mnapata maji. Sasa nitumie nafasi hii kumwalika naibu waziri wa maji, Injinia Mhandisi Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi. Njoo wewe mwenyewe utuambie mnafanyaje wananchi wa maeneo haya wapate maji, kwa sababu miradi ipo. Sasa kinachosubiriwa ni nyinyi kuhakikisha maji yanapatikana. Karibu.
Ndugu Katibu Mkuu, naomba nijibie baadhi ya mambo ambayo umeweza kuyabainisha wakati ukiwa katika ziara yako yenye tija. Maeneo ambayo umeyataja, ndugu Katibu Mkuu, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuamini na kutupa kazi mimi na kaka yangu Jumaa Hamidu Aweso. Tunasema tutahakikisha tutamtua ndoo mama kichwani kila kona ya Tanzania. Katika eneo hili ambalo umelitamka hapa, eneo la Lugala na maeneo mengine Maji Moto, maeneo haya yote yenye changamoto, tutahakikisha tunakuja kufanyia kazi kwa haraka sana na tutayapa kipaumbele. Eneo la Ugala nianze nalo. Ndugu Katibu Mkuu, naomba niseme nimepokea maagizo yako na kiu ya wizara ni kuhakikisha tunatekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maagizo yako ni lazima yaje yafanyiwe kazi, na moja nalianzia mimi mwenyewe. Kesho asubuhi, wana Ugala mpo? Wana Ugala mpo? Saa 1 kamili nitakuwa Ugala. Leo nalala nawaza Ugala na ninakuja na majawabu. Hii wizara ya maji sio wizara ya kuchezewa. Mkandarasi anayepatiwa kazi, lengo ni kuona tunawapa kazi wazawa waweze kufanya kazi, waweze kujiimarisha. Lakini mkandarasi ambaye anakuwa legelege, ambaye hafanyi kazi kwa kufuata mkataba, tutamla kichwa. Kama hatafata maelekezo yetu, hatuna masiara naye. Huyu mkandarasi, ndugu zangu ana Ugala, msiwe na hofu. Kesho saa 1 asubuhi tukutane site na nitafanya maamuzi pale kwa niaba ya waziri wangu.